Ili niwe mtu wa kujifunza katika imani yako. Leo tunaendelea na ujumbe wetu unaosema imani isiyotindika. Imani isiyotindika. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili, livuvie likawe na uhai ndani yake. Lakini Bwana, neno hili likamfai kila anayesikia, ili watu wako wakapokee sawasawa na mapenzi yako. Tuko kwenye nyakati za hatari sana Bwana, ambazo hatuwezi kujihami kwa sadaka, hatuwezi kujihami kwa chochote, ila tunajihami kwa neema yako tu. Wewe ndio ulinzi wetu, tusaidie Bwana, ili katika yote tusipotee. Wewe ulisema hata unywele wa vichwa vyetu hautapotea. Tunaomba Yesu, kwa neema yako, wale uliokusudia kuwa wana wa ufalme asipotee hata mmoja, sawa sawa na mapenzi yako. Neno hili Bwana ambalo ni mwendelezo wa neno ulilotupa kuanzia Jumapili na iliyopita, tunaomba likawe baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay, kitabu kile cha Waibrania 11 mstari wa kwanza, tuanzie ujumbe wetu pale. Wangapi wana Biblia? Nyanyua Biblia yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako lililobeba ushuhuda na uhai ndani yake, na kushukuru kwa kunipa ujasiri wa kulibeba neno hili. Naomba kila ninapolibeba neno hili likawe alama ya ushindi kwangu, nisifanane na asiyekuwa nalo. Neno hili liwe mkate wa uzima wa kunitoa kutoka utukufu kwenda utukufu. Kila siku gombo hili liwe faraja, liwe chakula katika jina la Yesu. Amen. Nyanyua Biblia yako, sema nakupenda Bwana Yesu, wewe uliye neno, nitakuishi siku zote za maisha yangu, nisaidie kuyashika maagizo yako katika jina la Yesu. Amen. Hongera na ubarikiwe sana. Kitabu kile cha Waibrania 11, tuanzie mstari wa kwanza. Okay, tusome wote. Sema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Rudia tena, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mara nyingine, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa 3 sema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa vitu vilivyo dhahiri. Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4 sema kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Sawa. Mstari wa 6. Lakini pasipo imani, naomba sauti yako tafadhali. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nimeupenda mstari wa 6. Turudie tena pamoja. Sema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliumba safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 8. Kwa imani Ibrahim alipoitwa ili alitoka atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Turudie tena mstari wa 8. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 11. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Okay, twende mstari wa 17. Sema, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyepokea hizo ahadi, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Okay. Twende mstari wa 20. Sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Mstari wa 21. Sema kwa imani. Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Mstari wa 22. Sema kwa imani. Sema tena kwa imani. Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Mstari wa 23. Sema kwa imani. Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Mstari wa 24 sema kwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, Mstari wa 27. Sema kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asionekana. 28 anasema kwa imani alifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguze wao. Sema kwa imani. Mstari wa ngapi? Sema kwa imani. Wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipofanya hivyo wakatoswa. 30. Sema kwa imani. Kuta za Yeriko. No, sema kwa imani. Kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku ya saba. 31. Sema kwa imani. Rahabu, kwa sauti, Rahabu. Sema Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Kwa imani. Sema Bwana Yesu, nisaidie nielewe neno hili kwa imani, katika jina la Yesu. Nisaidie nielewe ujumbe huu kwa imani, katika jina la Yesu. Wangapi imani zao bado ziko hai? Narudia tena. Wangapi imani zao bado ziko hai, hazijafa? Ubarikiwe sana. Karibu katika ulimwengu wa wenye imani, na karibu katika darasa la wenye imani. Sijajua kama nina wanafunzi wenye imani ambao wako tayari kusikiliza somo la imani. Are you here somebody? Wako hapa. Sasa imani, Biblia inasema ni hali ya mtu kuwa na uthibitisho wa binafsi wa ndani kwa habari ya mambo yaliyo mbele ambayo hajawahi kuyaona wala kuyathibitisha, lakini kwa kuwa ndani yake ana imani, yeye ana hakika kwamba vipo na ataviona. Haujanielewa, ndio maana umenyamaza. Haleluya. Sasa imani ni sauti ya ndani ya mtu inayoongea kumwambia na kumhakikishia kwa habari ya vitu vilivyoko mbele yake ambavyo hana, lakini hicho kinachomwambia ndani yake kinamthibitishia kwamba atakuwa navyo na ataviona. Ingekuwa mimi wewe ningepiga makofi kwa Yesu. Kama ningekuwa na watu wenye imani ningesikia makofi hapo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo imani ni uhakika wa mtu binafsi ambao unamwonyesha mambo ambayo hana, mambo ambayo yapo mbeleni, lakini pia hayaonekani kwa macho haya, isipokuwa yeye ana uhakika kwamba atavipata, moja, ataviona, mbili, na atakuwa navyo, tatu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye mstari wa 6 ambao ndio huwa unanisumbua sana. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu Mungu anataka watu wanaomwendea wasimwendee tu kwamba nitaponywa na mchungaji, nitaponywa na mtume, nitaponywa na nabii. Anasema hapana, Mungu anataka watu wanaomwendea kwanza wamwamini kwamba yeye yupo. Oh, mtu wa Mungu nisaidie, napitia pagumu sana. Mtu wa Mungu nisaidie tu nitoke kwenye hii hali. Sema hivi, najua Mungu wako anaweza akanitoa katika hali hii. Najua Mungu wako anaweza akanisaidia katika hali hii.
Najua Mungu unayemtumikia amebeba baraka zangu. Naomba tu sema na Mungu wako ili nitoke kwenye hali hii.
Nawapenda wana wa Israeli. Biblia inasema walimdharau Musa. Alafu baadaye wakaanza kuona wanakufa. Nyoka wanawaua, wanakuja wanang'ata wanaua. Unajua hakuna kizazi kigumu kama kizazi cha ulokole. Hata waliotolewa Misri bado walikuwa wanamlalamikia waliyemtoa. Oh, umetutoa kule, ndio bora tuturudi. Yaani umetolewa utumwani bado unalalamika. Ni kipi mwanadamu alalamiki?
Biblia inasema walipogundua kwamba wanakufa kwa sababu ya kumnung'unikia Musa, walirudi kwa Musa wakamwambia Musa, utuombee rehema kwa Mungu wako. Karabasaya. Hawakumwambia Musa tuombee. Hawakumwambia Musa una nguvu wewe tuponye. Walimwambia Musa, haya yanayotokea sio wewe. Tunajua ni huyu Mungu unayemtumikia. Tunajua ni huyu Mungu unayemuita amekasirika. Kwa hiyo tunakuomba, embu ongea naye. Karapa kaprodiba jakayaba.
I have an access to bring an answer for you now.
Yako malango ya kuachilia majibu yaje kwako leo. Majibu ya imani. Kwa hiyo hebu angalia, watu wengi wanaoenda kwa Mungu wanaenda kwa ushabiki. Wanampenda mtumishi kuliko Mungu aliye naye. Ndio maana mtumishi akikosea wanabadilika. Kwa sababu wao walimpenda mtumishi, hawakumpenda Mungu wa mtumishi. Sikiliza, ndio maana wakiona udhaifu wa mtumishi wanachoka, wanakata tamaa. Kwa sababu mwanzoni wao walimwamini mtumishi, hawakuwahi kumwamini Mungu wake. Ndio maana mtumishi akivaa jinsi wanaanza kuhisi kwamba kuna vitu haviko sawa. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuja kwa mtumishi.
Sema fire. Sema fire. Biblia inasema kila amwendeaye Mungu, kila, mwambie mwenzako, kila anayemwendea Mungu ikiwemo wewe,
ukiwepo na wewe hapa,
lazima uamini kwamba, halafu huwapa thawabu wanaofanya nini? Wanao hivi kwenye Biblia yako imeandikwaje? Wanaofanya nini? Wanaomtafuta Bwana. Usilete hiyo tabia ya kumwendea endea Mungu. Lete tabia ya kumtafuta Mungu hapa.
Wengi wanamwendea endea, lakini sio wote wanaomtafuta. Mungu hataki watu wanaomwendea endea, anataka watu wanaomtafuta.
Aha, mmeongea kimaombi. Yaani kwamba wanaomwendea endea. Mmeongea kimaombi. Na kanda ya kaskazini ndio athari iliyo kwao. Kumwendea endea mtumishi, kumwendea endea, kuendea endea lile kanisa, kuendea endea, sio kumtafuta Mungu. Wanamwendea endea mtu. Sema fire kwa jina la Yesu.
Anasema Mungu hawapi thawabu wanaomwendea endea. Anawapa thawabu wanao he. Hapa najua na wakera watu, lakini hakuna namna. Acha ukereke, lakini imani ingie kwa jina la Yesu.
Hii inaitwa syringe ya imani.